Abu Nuwasi na sufuria ya ajabu. Oya, tafadhali subscribe kwa simulizi nyingi zaidi zenye mafunzo. Siku moja, punda wa Abu Nuwasi alikuwa na kiu, lakini Abu Nuwasi hakuwa na chombo cha kumwekea maji. Akaenda kwa jirani yake, akamwambia, "Naomba uniazime sufuria nimyweshie punda wangu maji." Alipopewa, akaenda zake. Akakaa na sufuria ile kwa siku tatu. Siku ya nne akatoa ile sufuria, akatia na sufuria ndogo ndani yake na kumpelekea jirani yake. Alipofika akamwambia, "Sufuria yako hii hapa." Jirani yale alipoitwaa akaona ndani yake kuna sufuria ndogo, akasema, "Hii sufuria ndogo si yangu." Abu Nuwasi akasema, "Mimi si mwizi, siwezi kuiba mali ya watu. Sufuria yako imezaa ikiwa kwangu, na hiyo ndogo ni mtoto wake." Yule mwenye sufuria akafurahi sana, akasema, "Nyumba ya Abu Nuwasi na baraka sana, hata sufuria inazaa." Baada ya siku tatu, Abu Nuwasi akaenda kuazima sufuria ile ile, akapewa. Safari hii Abu Nuwasi akakaa nayo hata asiirudishe. Mwenye sufuria akaamua kwenda kwa Abu Nuwasi kuulizia sufuria yake. Abu Nuwasi akamwambia, "Sufuria yako imekufa." Yule bwana akasema, "Shaba hufa?" Abu Nuwasi akajibu, "Naam, imekufa." Yule bwana akahoji kwa kuamaki, "Kivipi? Mbona sikuelewi?" Abu Nuwasi akamuuliza kwa utulivu, "Kwani haikuzaa?" Yule bwana akajibu, "Ilizaa. Kila kitu kinachozaa hatima yake hufa," akasema Abu Nuwasi. Yule bwana akashindwa la kumjibu. Akawauliza wanazuoni habari hii, nao wakamjibu vile vile, kinachozaa na kufa hakina budi. Abu Nuwasi akahodhi sufuria. Akili mtu wangu, umejifunza nini hapo kwenye hiyo story? Tuandikie hapo D ulichojifunza. Kama umefika mpaka hapa, karibu na asante sana mwanafamilia. Karibu kwa stori nyingi zenye mafunzo, na usiache kucomment, like na kusubscribe. Ninawapenda ile kinoma no.